Mshindo kuja kutoka aisi imeminywa na hiyo gari kubwa, lakini chanzo kikubwa, asilimia kubwa ni gari ndogo imechangia na yenyewe, kwa sababu ilikuwa anachukua abiria. Abiria achukue abiria na hii lori kwa nyuma inapishana na lori nyenzie, na kutoka nyingine inatoka chini Mpemba na inatoka Tunduma. Na bahati nzuri dereva wa lori alikuwa na spidi ndogo, alikuwa na spidi kubwa angeua karibia wote. Sawa, ile spidi ndogo ndio imemsaidia baada kuikwepa ile gari ishadumbukia mguu mmoja umedumbukia kwenye ngema. Kwa hiyo kurudi katika gari ngumu tena limedondosha hozi, yani tena ndio imevuta hozi. Ikabidi ndosha kutokana na mzigo uliopakia. Mzigo umetoka umeenda juu sana. Hii zimezidi. Kwa njia hii hapa mpaka Mbeya. Yani na changamoto kubwa kwa sisi madereva, changamoto tunayopata ni nani? Ni barabara, alafu na kingine hata wenzetu wenye bajaji wanachangia kutuchangia kuleta ajali. Kwa sababu sisi mzigo tunaopakia ni mkubwa. Unatembea tani 30, 32 au 27. Yeye na abiria, alafu ana overtake vizuri, anakuja kusimama mbele kuchukua abiria. Wewe unapiga hesabu ya unaacha nafasi, ile nafasi unayoacha yeye, yeye ndio anaitumia nafasi.
Ukiona pale waisi hakuangalia nyuma, kiukweli, kiudereva kuangalia nyuma, ambapo angeangalia nyuma maana yake ile sentimita ingemuonyesha kwamba kuna mtu yuko jirani ambaye anamfuata, lakini kwa sababu hakuangalia nyuma, alivyovuta pembeni kwenda kumchukua yule abiria, ndio yule sasa mkwepe wa lori, ndio ile lori kubinuka. Mimi ndio nilichoshuhudia. Kwa mpaka hapo nikaa tukatenda pale ili tuokoe, tukashindwa kwa sababu uwezo wa kuinua ile gari tusiokuwa nao.
Tunatoka wengine Mpemba, lazima washushe abiria hapa. Kwa hiyo watu tanulie hapa ili madereva waweze kushusha abiria hapa. Itakiwa watupe na si njia ya kwetu kama haisi. Kama kuna barabara ya vumbi ile kule, bora wangetutengenezea kule tuwe tunapita kule. Kwa hali hii tutakufa wote, tutaisha hapa. Kwa hali hii, kama huyu ni rafiki yangu kabisa huyu. Na tulikuwa tumeongozana naye kabisa.
Tunaomba, tunaisha muno, watusaidie tu barabara, watusaidie barabara, tunaisha.
Tunaisha. Tukifuata atabaki nani hapa duniani? Kali ingeangalia stendi ya Mpemba hii hamia wapi? Kule. Maneno ya kule juu au Chipaka. Ili barabara hii angalau ipunguze nini msongamano mkubwa huu.
Barabara ni ndogo, afu ajali huwa zinatokea sana. Yaani barabara ndogo sana kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba rais wetu na viongozi wetu watusaidie kuhusu hii barabara, maana watu wanazidi tu kufa.
Lakini kwa sababu ni imetokea ghafla, yule dereva wa lori ikamlazimu kukwepa ile daladala. Kwa hiyo alipokuwa anaikwepa ikawa imemchota kidogo upande wa nyuma kwenye tela. Na ndio maana muona hajawahi kuipiga hiyo daladala, kuipiga kwa mbele. Imepiga ubavuni. Sasa baada ya kupiga ubavuni, ule mshtuko, ile tank container ambayo ilikuwa na mzigo ndani yake ndio ikaanguka, na ilivyoanguka imewakandamiza wale abiria waliokuwa kwenye ile daladala ambao ni watano, wanne sita ya nyuma na mmoja sita ya mbele yake. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukafika muda huo huo, tukamshauri dereva mwenzetu wa lori, tukamwambia gari izime, na akatoka hapo. Bahati nzuri naye yuko hapa hapa, alikuwa anasaidia hatua zote zilizofanyika hapa. Kwa hiyo baada ya hapo tukashindwa kuwainua, kuwatoa wale watu kwa sababu walikuwa wamegandamizwa kwenye na lile container. Hatukuwa na njia nyingine ya kufanya yote. Kwa hiyo bahati nzuri polisi wa hapa wako haraka sana, walifika haraka sana, na kwa kweli wakawasiliana na watu wa huduma ya kwanza, na wenyewe ambulance ikafika haraka sana. Majeruhi walikuwa kama watatu hivi, walikuwa na majeraha madogo madogo, wakawachukua. Muda huo huo nashukuru pia fire wakafika, wazima moto, kuhakikisha kwamba usalama hapa upo. Ilitakiwa tuwe na barabara isiyopungua 4, kuanzia at least kuanzia Vwawa kuja mpaka hapo boda. Barabara hii ilitakiwa iwe pana ili hao wenye vibajaji, wenye daladala wanapita sehemu zao na haya magari makubwa yanapita sehemu zao. Ni jambo la hatari sana kuona kwamba magari haya mazito, na kama unavyojua jiografia ya Tunduma ina milima sana, magari makubwa yanapanda milimani, nyuma yake kuna gari ya abiria, ikifeli inatokea ajali kama ambavyo huwa inatokea ajali mara kwa mara hapa Tunduma. Kuna haja ya makusudi, nadhani iwe kama ni mpango wa dharura, barabara itanuliwe kwa haraka sana, magari yapite kwa nafasi.
Sisi tuna ushauri kwa serikali, kama inawezekana wafanye mchakato wa hii barabara ifuatiliwe kwa haraka, ipanuliwe, kwa sababu changamoto kubwa ni ufinyu wa barabara. Ingekuwa barabara njia mbili ingeweza kusaidia pia kupunguza hizi ajali ambazo zinatokea mara kwa mara.
Ajali nyingi zinatokea, watu wengi sana wanafariki katika mji wetu. Shida ni miundombinu ya barabara ni mibovu. Barabara tunayoitumia toka Tunduma kuja Mpemba magari mengi, lakini diversion road hakuna.
Sasa hivi ndio tumeanza kutengenezea diversion road ambayo bado haijakamilika. Ile nyingine upande wa usafiri, ice zinapakia kupita kiwango kwenye ice, ndio shida hiyo.
Ndio inaonekana ni changamoto, kwa sababu ukiangalia jamu, yani jamu toka juzi tu tunahangaika na hili jamu. Barabara ni changamoto kwa kweli. Ukiangalia jana tu nimetoka kushuhudia ajali hapo wapi sheria saa 3 pale, kuna Noah nayo imeua pale. Kwa hiyo yote hayo yanatokana na changamoto ya hii barabara. Barabara ni ndogo kwa kweli. Yaani kama wanatusaidia kwa sasa hivi tungeanza kwanza na barabara. Barabara ni changamoto.
Anaitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Joseph Kapange, ambaye ni ofisa operation mkoa wa Songwe. Mnamo majira ya saa 1:37 tulipata taarifa ya tukio la ajali maeneo ya Chapwa hapa. Hapo kupata taarifa crew ya zamu ambayo ilikuwa katika kituo cha Tunduma ilielekea eneo la tukio na kukuta ajali imetokea. Na ndipo jitihada za kutoa au kuwanusuru wahanga wa ajali zilianza. Na gari ambalo ni lori lilikuwa limebeba shehena ya mbolea kutoka Zambia kuelekea Dar es Salaam, na haisi ilikuwa inatoka Tunduma kuelekea Mpemba kwa ajili ya ruti zake za kama kawaida. Wito wetu kwa wananchi, tutoe rai waweze kutoa taarifa kwa wakati kupitia namba ya dharura ambayo ni 114 ambayo ni bure. Lakini pia ni vyema wakawa wanachukua tahadhari, sio kukimbilia katika toa ajali bila kuchukua tahadhari, kwa sababu muda mwingine malori yanabeba sumu, yanabeba kemikali. Kwa hiyo ni vyema wakawa wanachukua tahadhari kabla ya kufika eneo la tukio ili kujiepusha na madhara ambayo yanaweza katokea zaidi.
Kweli kwamba imetokea hiyo ajali leo majira ya saa 1:30 asubuhi eneo la petrol station, kituo cha mafuta cha Olympic, eneo la Chapwa, barabara kuu iendayo Tunduma Mbeya, Tunduma wilaya ya Momba, mkoa wetu wa Songwe, kwamba gari namba T 476 DHL aina ya Toyota Hiace hiyo ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye hajafahamika, kwani baada ya tukio amekimbia. Juhudi za kumtafuta zinaendelea. Alisimama barabarani ghafla bila kujali watumiaji wengine wa barabara, na nyuma yake kulikuwa na gari semi-trailer namba T 564 EMG na trailer namba T 800 DWN aina ya Scania. Hii ni mali ya The Bronze, kampuni moja The Bronze Logistics Limited, iliyokuwa imebeba container kuanguka na kuangukia gari hiyo namba T 476 hiyo Toyota Hiace DHL, hivyo kusababisha vifo vya watu watano na majeruhi watatu. Majeruhi waliojeruhiwa alikuwa Zaituni Nil Hansuri mwenye umri wa miaka 24, huyu ni Mnyiha mkazi wa Mwaka Tunduma. Lakini majeruhi mwingine ni Boaz Isaya Ndabira fundi Mnyiha mkazi wa Mererani Tunduma. Hao ambao wamepatiwa matibabu na taarifa zilizopo ni kwamba wamesharuhusiwa. Lakini waliokufa au watano, watatu wameweza kujulikana na wawili bado. Waliofahamika ni Ibrahim Sitaiti Msangawale mwenye umri wa miaka 31, Mnyiha, mkazi wa Mwaka Tunduma. Wa pili ni Richard Bureke Kashiririka na miaka 38, Mndali fundi mwashi mkazi wa Mererani Tunduma. Watatu ni Yotam Yatega Mwampashi mwenye miaka 71, mkulima na mkazi wa Sogea Tunduma. Ambao hawakufahamika ni wanaume wawili ambao bado hawajafahamika mpaka sasa. Na taarifa za awali ni chanzo cha ajali hiyo ni kwamba dereva wa gari namba T 476 huyu Toyota Hiace kusimama ghafla barabarani bila kuangalia watumiaji wengine wa barabara, na wakati gari hiyo inajaribu kumkwepa, basi kontena ilidondoka na gari yenyewe ilipinduka na kontena kuangukia hiyo Toyota Hiace na kusababisha vifo vya hao watu watano ambao nimewataja, watatu na wawili bado hawajafahamika. Hawa madereva lazima wafuate sheria za usalama barabarani. Na madhara yake ndio kama haya. Askari polisi hawezi kuwepo kila mahala kila sehemu, na ndio maana kuna alama na vituo maalum vya kushusha abiria, lakini bado watu wanakaidi. Hebu tujali maisha ya watu, maisha ya Watanzania, na tutaendelea kuwa wakali kwa madereva wote wanaokiuka. Hata yule aliyekimbia tarisha kabisa mkono wa sheria unampata na anachukuliwa hatua ipasavyo. Kwa hiyo wafuate taratibu, waheshimu sheria.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.